Bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, familia yangu, marafiki zangu, na ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakinisupport kwa ujumla. Bila wao nisingeweza kuhitimu hiki kitu, hata walimu wangu, watu wote ambao wamekuwa wakinisupport na kunitia moyo kwamba sababu safari ilikuwa ndefu sana kusema ukweli, lakini nashukuru Mungu kama hivi leo natunukiwa shahada yangu, sio kitu kidogo. Uzuri wa elimu unaweza kuitumia kwenye vitu vingi sana, kwa sababu academic ni kitu kikubwa sana, umeona, ni dhana, ni silaha. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja elimu yangu nitaitumia sehemu fulani ama sehemu fulani, lakini kama mhitimu wa degree ama mtu ambaye nimekaa darasani miaka 3, kuna vitu vingi nimejifunza hapo mbalimbali na tofauti. Kwa hiyo sio yule ambao wa miaka 3 nyuma ambao sina degree. Kwa hiyo hiyo tayari imebadilisha picha ya maisha yangu, kuanzia jinsi ninavyoishi na mazingira ambayo naishi, ninavyovitumia vitu ambavyo vinanizunguka, lakini pia hata kwenye maisha yangu binafsi kama kwenye kazi na vitu vingine vyovyote. Yeah.
Uliwezaje kumudu masomo na muziki?
Ratiba tu. Kikubwa ilikuwa ratiba, lakini sala pia lazima nimhusie Mungu, nasema Bwana kwamba ndoto yangu ni kuwa hivi na hivi, na uvumilivu pia, kwa sababu kuna muda mwingine unaona kama safari ni ndefu na huku kwenye mziki napata hela na nini, lakini nashukuru Mungu pia mziki wangu ndio umesaidia mimi nimeweza kuhitimu, kwa sababu wenyewe ndio umenisomesha. Yeah. Kwa hiyo vyote vilikuwa vinategemeana na Mungu akaniwezesha, lakini ratiba, yani ukiweza kumudu ratiba zako kwamba nafanya hivi na hivi, na kuna kitu kingine unakubali kwamba hapa acha nikose hii hela kwa sababu hela haiwezi kumaliza matatizo yote, lakini nipate hii, ni ndoto yangu, ni ndoto yangu kuja kuwa na degree, na nashukuru Mungu imetimia.